Yes, ni ENewz on EastAfricaTV. Of course, muda huu tuko kwenye TV yako, mshtue mshikaji wako mwambie yo, Sam and Suzy. The double S, right? Sam and Suzy, si ndio?
Sam and Suzy, yeah.
On East Africa TV.
Hapo wote wanafanya nini? Hebu tuone picha zako.
Ah, wote hawakula kucha.
Hapo wote wanakula kucha, hatari sana. Bwana, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Leo tuna mastori mengi sana, ma exclusive ya kutosha kabisa ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Karibu sana. Pia shout out sana kwa Timeless Salon kwa kusimamia mpango mzima wa nywele zangu kama unavyoziona. Nywele zangu, I'm looking good. Unajua ni msanii gani wa Marekani ambaye alikuwa ana nywele kama hizi?
Ana nywele kama hizo.
Nitakutajia baadaye.
Okay.
Aha, wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Timeless TZ.
Churaro, usikose story zote kutoka Bongo. Tunaye msanii kutoka Bongo Movie leo, namzungumzia Yusuf Mlela, yeah?
Mlela.
Na beef lake na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anakalishwa very very soon.
Sio kweli. Mtoto wa kike atakuwa vipi? Mimi mwanaume huwezi kaniita mtoto wa kike.
Endelea kuifuatilia ENewz, utaona yote ambayo yatatokea pale ambapo Mlela atakutana na Nay wa Mitego kwenye ulingo, alafu wazichape sasa.
Hakuna mambo ya kwenda studio na kuanza kusema yeah.
Ambalulu pia tunaye kwenye ENewz ya EastAfricaTV, ana ushauri kwa baby mama wake Young Dee.
Akiwa anachukua zile hasira za kimapenzi na familia yake kwenda kuweka kwenye kazi ya mwenzie, kwanza anakuwa anaharibu kazi.
At the same time pia Shishi Baby anazungumza na wale wanaume suruale, wale ambao wanapenda kulelewa lelewa tu, mama Rio nini,
Mario.
Unataka nguo mpya, unataka sijui nini, sawa. Halafu sasa utakuwa ni mwanaume gani? Wewe ni mwanaume au sanamu la mwanaume?
Hey.
wale washikaji ambao sometimes they don't wanna work but they just wanna eat and have a good time. But anyway, hii ni ENewz ya EastAfricaTV, story zote hizo tunazo kwenye KKM leo.
Aha, leo tuko na Young Thug, eh?
Tuko na Young Thug ambaye ameisurprise dunia kwa kukubali Drake amwandikie album na kurekodi hiyo album na kusema kwamba yuko tayari kuitoa.
Wow.
Young Thug ni miongoni mwa wasanii ambaye anachukuliwa poa kwenye industry ya rap na hip hop.
Uh-oh.
Kutokana na mavazi yake, anavaa kama mwanamke.
Uh-huh.
Kutokana na style yake ya kuimba, anaimba sometimes watu wamuelewe anachokisema. So amekuwa akichukuliwa poa sana kwenye industry, watu hawajaelewa ni kwa nini mfalme wa sasa hivi wa rap wa Drake amekubali kumwandikia album Young Thug na ameitoa na ina trend kinoma kwenye KKM.
Kutoka katika mitandao
Yes, kwenye ENewz Shortback leo bana.
tuko na Niva bwana.
Tunarudi nyuma kidogo, tunakumbuka jinsi gani Niva na Nay wa Mitego walivyovuana nguo kwenye ENewz ya EastAfricaTV, na baada ya kuvuana nguo
Hey. Unakumbuka? Aha. Mara eti we hauna nyumba unalala kwenye magari. Mara eti
ulijuaje mwenzako ana nyumba ala kwenye magari mwanangu?
mtu wako kama naweza.
Ilikuwa ni ENewz short back hii way back in them days, man. So of course right now kwenye ENewz tuna ENewz pia short back kutoka kwenye ENewz yenyewe. Ah, tumetisha eh?
Noma.
Nay hahudumii, na ndio kesi kubwa ya Shamsa iko hivyo, na anajua kabisa kwamba Shamsa akitaka kupiga movie basi ile bwana mkubwa linasema gari haina mafuta sijui nini hivyo. Sasa mziki wake yeye kweli kabisa, yeye kama yeye, kwani asimhudumie mwanamke? Mwanamke ajinunulia mwenyewe nguo nini nini, aibu.
I'm a boss man, uniwezi. Uwe dogo still unaishi kwa wanawake, una hata ghetto. Eh, takushindana na mimi. Mi mtoto wa mjini. Shauri yako tafeli.
Hii ni ENewz Short Back. April 27 mwaka 2016, vita nzito ya maneno ilitandikwa kati ya True Boy Nay wa Mitego na Niva Super Mario. Hii ni baada ya diss track ya Nay wa Mitego Shika Adabu Yako kuwa na mashairi yanayomdiss Niva kuwa hana pa kulala na amekuwa akilala kwenye gari.
Wapi ana ghetto liko wapi wewe? Kuna watu wana mageto, tunajua wana mageto, lakini Niva hana geto na hajawahi kuwa na geto.
Niva aliingia vitani kwa kuamua kutengeneza filamu ya maisha ya kuungaunga ya Nay wa Mitego na kuiita Maisha ya Mtoto wa Manzese. ENewz ilikuwa ya kwanza kuibua sakata hili na vijibaba hivi vikaanikana nyeti zao bila ya aibu.
Yaani sinema nimeifanya kweli, inaitwa Maisha ya Mtoto wa Manzese, ipo studio, ila wameizuia, wamesema hii hatukuruhusu wewe uitoe kwa sababu Mimi na Ima, mimi napenda kumuita Ima ndio jina yake kamili. Tumesoma shule moja.
Mahasimu hawa wawili ambao mpaka hivi leo hazivi ni watu wanaofahamiana vyema na hata kukua na kusoma pamoja. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Hii ni ENewz eatv. Onyesha gari yake hii hapa. Ikibidi tukuwathibitishie watu, onyesha kadi ya gari ina jina gani. Msimpe muda wa kwenda kutengeneza kopi ya kadi.
Sisi wengine hatupendi kujiweka wazi vitu vyetu. Na mtu mwenye akili huwezi ukaweka wazi vitu vyako mpaka vya ndani.
Bana, asante sana kwao Coca-Cola na Yes, bana, asante sana kwao Coca-Cola na Mashavu ambao wanatupa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Hatukamatiki na wala hatushikiki.
Hatushikiki.
When we rolling with Coca-Cola, endelea kusisimuka na Coca-Cola. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy, karibu sana. Na sasa hivi bwana ni time ya story ya town. Leo bwana tuko na Yusuf Mlela kwenye ENewz. Yule ambaye ni wa Mitego alimwambia kwamba yeye ni mwanamke na sio mwanaume na hawezi kupigana na wanawake bali anapigana na mwanaume na anataka mwanaume apigane naye. Hey!
Wapenda kuchonganisha watu huyo. Anyway.
Kwa sababu mimi sio tahira, mimi sio tahira. Ili jambo mimi nimelifanya kwa dhati kwa sababu ninaamini kabisa lina manufaa katika tasnia yangu. Umeona? Sasa yeye haiwezekani tu yeye kwa kutaka sifa anakuja anatutukana tu kwamba wote matahira. Mimi sio tahira, ndio maana nimemjibu kwamba mimi sio tahira, mimi najiweza. Yeye asione kwamba yeye amepata kidogo sasa hivi akatudharau wengine ambao hatujapata. Mimi nimefanya filamu zaidi ya 50 mpaka sasa na mafanikio katika filamu siyaoni. Sasa haiwezekani leo naandamana katika jambo la msingi kama hili alafu yeye anakuja anatuletea maneno ya kidharau. Maana yake kwamba anakudharau, sio? Sawa, mimi siwezi kushindana naye, labda anafikiri labda kipesa au kinini. Kama yeye ana uwezo na anafikiri anajiweza, mimi tunaweza tukaweka mkono fresh. Umeshaona, ili tuheshimiane tu. Nia na madhumuni kuheshimiana kutokana na maneno yake. Unajua mwanaume hutakiwi kuongea ongea sana. Unajua unatakiwa ujiamini na maneno yako, kama wewe unajiweza. Fresh, twende uwanjani, mambo mengine yaendelee.
Anachouliza ni kwamba kwa nini umekimbilia kwenye ngumi na sio labda kwenye kitu kingine chochote?
Kwa sababu mimi siimbi, ningekuwa naimba labda ningemchana kweli hip hop, lakini siimbi. Mwana au yeye basi mwambie aje kuigiza, tushindane kazi za kuigiza pia haiwezekani. Yaani hatuendani yani. Kwa sababu tu ana shobo zake tu. Sasa zile shobo zake naona bora solution tuheshimiane. Taheshimiana vipi sasa? Taheshimiana labda tushikane kidogo kama kiume yani hip hop.
Okay, moja kati ya voice ambazo amejirekodi akapost Instagram na sehemu mbalimbali na imetembea ni kwamba eti wewe ni mtoto wa kike, huwezi ukapigana naye. Wewe unalizungumziaje?
Sio kweli. Mtoto wa kike atakuwa vipi? Mimi mwanaume huwezi kaniita mtoto wa kike. Mimi mtoto wa kiume, no bila nila tena za nila zigzaga. Atambue hivyo. Atambue kwamba mimi ni mwanaume. Na labda yeye ndo mtoto wa kike kwa sababu labda inawezekana kipindi kile uko chokola watu walikuwa si unajua. Kwa hiyo na siku zote anaongelea sana mvua, ujue imemnyea. Kwa hiyo sasa inawezekana yeye ndio akawa mtoto wa kike au vipi? Lakini mimi mwanaume na ndio maana nimemuomba sparring. Nimeomba sparring ya mtu mbili fresh kumuonyesha kwamba mimi ni mwanaume na nimekaza, yani ila maana hapo.
Kupitia ENewz EastAfricaTV, kama anakuangalia sasa hivi ni wa Mitego popote alipo, kitu gani ambacho unamwambia kutoka mdomoni kwako? Sio kwamba umepost umefanya nini kupitia TV na tunakurekodi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Unamwambia nini Nay?
Okay. Kikubwa sio kumuongelea sana Nay, lakini inabidi tu nimuongelee kwa sababu imeshakuwa hivyo. Muhimu tu ajiheshimu. Nay brother, jiheshimu. Kila mtu anatafuta riziki yake hapa. Mimi hata nipo katika filamu unafanya muziki, wewe ni vitu viwili tofauti havihusiani kabisa. Wewe endelea na business zako. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia una maisha yako, labda umeshapata kidogo, basi kaa pembeni, waachie na wenzako nafasi watafute. Lakini jiheshimu, heshimu na wenzako kwa sababu dunia kila mtu ana haki ya kuwa na furaha. Dunia ni yetu wote, sio kwako peke yako kusema utambe. Umeona? Kwa hiyo wewe jiheshimu, heshimu na wenzako, maisha yataendelea.
Misa uko wapi?
Tukutane Wasafi, chukua taxi, kwani shingapi?
Kwani shingapi? Huku kumewaka so kitoto.
Sakatata.
Amber Lulu mbaya ana hit song sasa hivi.
Mbaya Mbalulu.
Amber Lulu, the newest bongo flavor diva, baada ya kuwa video model, video vixen, kwa sasa anafahamu muziki, ameshatoa rekodi yake, amemshirikisha Country Boy kupitia ENewz ya EastAfricaTV.
Ha. Yes.
Amber Lulu amekuwa akiripotiwa kuwa ni side chick wa Young Dee, aziniki mchepuko tu nakamata.
Yes. Unakamata, unapiga, then
Hey!
Afu main chick ndio Mamisa, si ndio eh?
Unaenda kwa bebe yako. Yes, lakini
So this time bana, side chick anamshauri main chick jinsi ya kumhandle bebe wao.
bebe wao wote wawili hatari. Hey. Mamisa amekuwa akipata stress nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, especially na Instagram, baada ya kuwaona watu wakiwa labda wanamzungumzia vibaya Young Dee na vitu kama hivyo. Labda unakuta mtu anasema wewe sasa hivi Young Dee anatoka na mtu mwingine. Sasa Mamisa inamuuma na mind.
It's the baby mama, baby mama lazima umind.
Mimi si ndo main chick, sasa kwa nini mnifanyia hivyo?
Yeah. So of course Amber Lulu anamwambia Mamisa kwamba Young Dee ni mtu maarufu, he is a famous person, he's a star, he's a celeb.
Yes.
So sio kila kitu unachokisoma mtandaoni ni cha ukweli kuhusu yeye.
Yeah, very true, yeah.
Umeshaelewa? So sometimes tunabidi tu uelewe. Tumsikilize Amber Lulu na ushauri wake wa mahusiano kwa baby mama main chick wa Young Dee.
Side chick.
Unajua kwanza siwezi kuzungumzia yani vitu vya familia ya mtu. Hiyo ni familia ya Young Dee. Au ni masuala ambayo yeye ndio atakiwa aulizwe. Kama mimi siwezi kujua kwa nini yeye aende kuangalia familia yake na nini. Siwezi kujua. Yaani mimi hilo sihusiki.
Lakini bado ukaribu wako na Young Dee upo?
Yeah, ni rafiki yangu. Na always ni rafiki yangu ambaye niko naye kila siku.
Mnawasiliana?
Yeah.
Mara ya mwisho umeongea naye lini?
Leo asubuhi. Rafiki yangu. Kwani kuna shida ya mtu kuona mtu na rafiki yake?
Hakuna shida, ila tatizo ni pale ambapo mama wa mtoto wake anasema wewe ndio chanzo cha yeye kutokujali familia yake.
Mimi sidhani kama sasa hivi yeye hivyo vitu ni vya kuangalia sana, zaidi zaidi angeangalia tu mtoto. Alafu kitu kingine mimi nahisi yule ni mtu ambaye anafuatilia sana mitandao. Afu asisahau Young Dee ni msanii ambaye yupo kwenye, yani lazima awepo, lazima watu wamzungumzie, lazima, na yani namna nzuri au mbaya, yeye ni msanii ambao sasa yeye akiwa anachukua zile hasira za kimapenzi na familia yake kwenda kuweka kwenye kazi ya mwenzie, kwanza anakuwa anaharibu kazi. Sababu yule ana jamii ambayo inamzunguka, ana watu wake. So unajua watu wengine, mtu mwingine akifikia tu hey, Young Dee kamzingua mama mtoto wake, unajua hawezi kuwaza kuna nini. Lazima atachukua hatua moja kwa moja, atamchukia yule yule, ataona kama mbona anazingua. Lakini hicho kitu mimi naweza kumwambia mimi sio kitu kizuri. Ajitahidi kwenda kumjua Young Dee ni mtu wa aina gani, afu aishi naye vipi.
Okay, lakini wewe na Mamisa ni ulionekana mtu wa kwanza kabisa kufika na kumpongeza kwa mtoto, picha nyingi na nini. Kwa nini usingechukua nafasi hiyo ukamshauri, lakini pia ukamwambia kwamba jua kwamba mwenzie ni msanii, lakini pia ukamwambia kwamba wewe huna chochote, yani hufanyi chochote na Young Dee ni just a friend.
Yeah, ni mimi namwambiaga, yani sio mara moja au mara mbili. Nishamwambia mara kibao, na ndio maana akaipost ile picha akasema samahani. Mimi ndio namwambia aipost ile picha na aombe msamaha. Kwa sababu anakuwa anaharibu, yani kuna kitu, yani kuna watu ambao wanaomwangalia au wanawaangalia sasa hivi. Mamisa ni familia ya Young Dee tayari. Kwa kuna yani yeye yuko kuna attention ya watu sasa. Umeelewa? Kwani namwambia sio mara moja au mara mbili, yeye mwenyewe anajua. Sababu ukianza kumfuatilia huyo Young Dee ana watu wengi sana nyuma ya pazia. Umeelewa? Kwa hiyo akitaka kumjua kila mtu itakuwa inampotezea yeye.
Kwa ushauri wako wa mwisho labda kupitia ENewz, kama anakuangalia anakusikiliza, lakini pia kwa mashabiki ambao wanahisi wewe ni tatizo, unawaambiaje?
Na mimi sio tatizo, tatizo ni lake mwenyewe. Focus kwenye familia yake na amlee Tamar vizuri na awe na amani, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Yes, ebana kama wewe ni Marioo umepigika nini unataka kung'oa bebe kali kama Shishi Baby, basi uwe tayari kwa makofi.
Huh. Na ujipange pia kwa sababu unataka kulelewa. Shilole anasema kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye unajua kabisa hupendi kufanya kazi, unapenda kulelewa na vitu kama hivyo hapo, ukienda kwake, kama chumba anakudumia yeye, chumba analipia yeye, chakula anakupa, anakuvalisha babu.
Marioo.
Sasa jipange kupata makofi ya kilo.
Ukizingua lazima uchezee mikofi. Bana, Shishi Baby kupitia IG yake, kupitia Instagram yake aliweka ujumbe huu ambao umetoka kuuzungumzia Suzy, na watu wakawa na reaction tofauti juu ya kauli ambayo alitoa kupitia ENewz. Amenyoosha maelezo alimaanisha nini alivyotoa hiyo kauli.
Hususan mimi nimependa kuwazungumzia kina dada wengi ambao matukio haya yanawakuta almost, yani kama 50%. Sawa, sema tu hawawezi kujielezea na kupata pa kuelezea, lakini kama uliona nilivyopost ile posti, kile mtu ulimtouch, hususan kina dada. Wasema ni Shishi umelenga Ikulu, yani ni kweli, unajua eh? Kwa sasa na kwa nini sasa iwe kweli? Unajua? Sasa hizi tufanye negative. Sawa, kwamba hivi vitu havitakiwi kuwepo. That's why wanaume wengi sana sasa hivi hawataki kufanya kazi. So ni kweli, yani of course Nikulipie nini mnaita? Nikulipie hoteli. Kumbe ndo bure. Unataka nguo mpya. Unataka sijui nini, sawa? Halafu sasa utakuwa ni mwanaume gani? Wewe ni mwanaume au sanamu la mwanaume?
Lakini wakati huo unakuwa umemchagua mtu wewe mwenyewe, hujalazimishwa na mtu.
Hapana, it's happened bana. Sio kweli. Hii imeshakuwa kama vile yani like yani wanaume wenyewe sometimes wa namna hiyo ambao hawataki kufanya kazi washaona kwamba aende wapi, mnasema atengeneze sijui six pack sijui.
Aende gym.
Basi mimi nimetoka huko.
Okay, labda Shilole, tuseme labda kuna kitu ambacho unakumbuka kimekuumiza, ulishawahi kumtumikia mtu kufanya yoyote lakini bado akawa anakuzingua kwamba hawana shukrani pamoja na kufanya yote.
Kabisa kabisa. 100%. Hiyo ni kweli.
Kisha kutokea.
Najua tu hivyo ishatokea, ndio maana ni na kwa hiyo una regret, unaamua, sometime unaandika tu vitu ambavyo unaviona unavyo kweli vilikuwepo vinatokea. Kwa hiyo yani hamna sababu, wajifunze tu, waache bra bra, fanye kazi.
Lakini pia tuna madada ambao wanatembea na wazee, watu wazima, na unawaambiaje labda?
Wale wapo kimaslahi sasa.
Na wanaume wako kimaslahi pia.
Sio kweli. Sema da, kutembea na mzee inahitaji moyo. Siwezi.
Anyway,
B-Ball Kings.
B-Ball Kings is on right now kupitia Sprite, East Africa TV na East Africa Radio wanakuletea tena shindano kubwa ambalo litajumuisha wale wapenzi wa mchezo wa mpira wa kikapu, right?
Wa mpira. Yes, mimi mwenyewe nacheza basket. Wewe.
Well, mashindano ya mpira wa kikapu yanajulikana kama B-Ball Kings. East Africa TV, East Africa Radio pamoja na Sprite wanahakikisha kwamba wewe ambao unapenda basketball utaenjoy, lakini pia shilingi milioni 15 zitashindaniwa. Shilingi milioni 15 zitashindaniwa.
15.
So tunarudisha tena heshima ya B-Ball Kings kitaani kwako.
Sawa.
Kaa tayari.
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi bana ni ile time ya Cheche. Tumeenda mtaani kwa Kanu. Huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania. Tumeenda kumcheche tu mtaani kwake. Je, anaishije na watu wa mtaani kwake, majirani? Bebe ngapi ambazo anaingiza kwa siku kwenye chumba chake au kwenye geti lake au kwenye nyumba yake?
Watu wanaonaje bwana ndani ya chumba chake? Usifanye watu waende kwanza kufuatilia watu maarufu na sehemu wanazoishi anyway.
Anadaiwa madeni mangapi? Anakopaga mara ngapi kwa siku?
Kwamba kifupi Kanu yeye pilika zake katika maisha yake huwa anajitafutia mwenyewe, sawa, na ni msanii ambaye sasa hivi sema anakuja kwa kasi.
Yuko vizuri, anashirikiana na majirani wenzie vizuri, kwenye misiba, kwenye harusi. Yaani ni mtu ambaye yuko poa.
Alichofanya ni kikubwa zaidi mpaka sasa. Unaona? Video nyingi anashutia huku, unaona eh? Anatushirikisha, anatupa mashavu wenzake nini.
Vile vile tuko timu moja, sio? Kwa hiyo kama Manchester tuko timu moja, lakini kwa Bongo tuko tofauti. Ye Simba, mi Yanga.
Yuko vizuri, yani hachagui mtu wa kusema labda ongee naye. Popote anajichanganya.
Vijana wengine anachotakiwa aweze kuwasihi waweze kujituma kikazi, kwa sababu saa hizi maisha yanatakiwa ni kujituma na kufanya kazi kwa jitihada na katika ujasiriamali wetu wa kibinadamu. Sababu vijana wengi hawana kazi.
Oh, yes. Nizani kama tumemaliza hivyo, sana sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kusimamia mpango mzima wa nywele zangu. Kuna mwanadada mmoja hivi alikuwa anaitwa Left Eye, ndo alikuwa na huu muonekano, ndo aliuanzisha muonekano huu.
Yeah.
So rest in peace kwa sababu alishafariki kitambo.
Lisa Lopez, eh?
Yes. So Timeless Salon anapatikana pande za Sinza Bamaga. Wafollow katika mitandao kwa jina moja tu la Timeless TZ. Mimi naitwa Suzy, design kama nimemaliza hivi. Hakikisha unakuwa unapata muonekano wako mzuri sehemu moja tu ni Timeless Salon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga.
Shout out of course pia sana sana kwa Coca-Cola na mashavu ambayo ametupa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Hello ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. E bwana, huyu hapa anaitwa Grace Peter, yuko na dogo lake Tobias Peter, wanaangalia ENewz ya EastAfricaTV. Anamalizia kwa kusema tunawapenda wote Hello 5. Mwingine anaitwa Lale Miyuki wa Kimaro, Dar es Salaam, anasema salamu ziende kwa kaka yake Wills Rama Miyuki, Zoo Baby, Mama Lalet, wote wakiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello E-News, Naitwa Imrani Kes kutoka Pugu. Napenda kutuma salamu kwa baba na mama yangu wote bila kumsahau bibi, na waambia kuwa ukiwa una hela popote Ulaya bawa. Haya bwana, Auntie Suzy msalimia Uncle Sam, mwambie na wapenda wote, tunakupenda pia. E bwana, idizini kama nimemaliza hivi, ila hakikisha unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. My name is Suzy aka Sorry, bye bye.
ENewz.